Bondia wa Uingereza Tyson Fury ameshindwa kwa pointi na Oleksandr Usyk wa Ukraine kwenye pambano la usiku wa Jumamosi hii huko nchini Saudi Arabia. Kwa ushindi huo, Usyk amekuwa bingwa wa kwanza wa uzito wa juu mwenye mikanda minne katika ndondi. Fury alianza vyema, lakini alipewa hesabu ya sekunde 10 na kuokolewa na kengele baada ya shambulio kali la Usyk katika raundi ya 9. Katika kusubiri kwa wasiwasi matokeo ya majaji kusomwa, Fury alionekana kuwa na uhakika kuwa atashinda kabla ya Usyk kudondokwa na machozi alipotangazwa kwamba yeye ndio mshindi. Majaji walitoa alama 115 kwa 112 na 114 kwa 113 kwa Usyk, huku jaji watatu akimpa Fury alama 114 na kumpa 113 Usyk. Hii imemaanisha Fury mwenye umri wa miaka 35 amepoteza kwa mara ya kwanza katika karia yake ya ndondi ya miaka 16. Ana nafasi ya taifa ya kulipiza kisasi kwa mechi ya marudiano iliyopangwa kufanyika baadaye mwaka huu. "Ninaamini alishinda raundi chache, lakini nilishinda nyingi," Fury alisema kwa kujitetea akiwa ulingoni. Nchi yake ipo vitani, hivyo watu wanapendelea nchi iliyo vitani. Usikosee, nilishinda pambano hilo kwa mtazamo wangu. Aliongeza, ilikuwa moja ya maamuzi ya kijinga zaidi katika ndondi. Nitarudi. Usyk anachukua mkanda wa WBC kutoka kwa Fury na kuongeza kwenye mkusanyo wake wa mikanda ya WBA, WBO na IBF. Akiwa na miaka 37, Usyk anabaki bila kushindwa, yani undisputed, na ndiye bondia wa kwanza katika karibu miaka 25 kusimama imara kama bingwa uzito wa juu wa dunia pekee katika ndondi. "Asante sana kwa timu yangu, ni fursa kubwa kwa familia yangu, kwangu, kwa nchi yangu. Ni wakati mzuri, ni siku nzuri," Usyk alisema. "Nipo tayari kwa mechi ya marudiano." Wakati wa kuingia, tofauti na umakini wa Usyk, Fury mwenye mzaha aliimba na kucheza wimbo wa Bonnie Tyler, Holding Out for a Hero. Alikimbia hadi ulingoni na kuelekea moja kwa moja kwenye kona ya Usyk na kumdhihaki mpinzani wake kwa furaha ya mashabiki 2500 wa Uingereza waliokuwa wamesafiri. Fury aliyekuwa akitabasamu na kuchukulia poa pambano hilo aliendelea kucheza na kujigamba katika raundi ya kwanza. Hata wakati Usyk alipomtwanga ngumi ya kushoto yenye nguvu na kumrudisha kwenye kona, Gypsy King alicheka kwa dharau. Fury alijibu kwa uppercuts mbili zenye uchungu kwa sehemu ya kati ya mwili wa Usyk katika raundi ya pili. Hata hivyo, urefu na ufikiaji wa Fury ulikuwa kikwazo kikubwa kwa Usyk. Usyk alionekana kuanza polepole hapo awali na alipata madhara makubwa kwa uppercut kwenye raundi ya 6, huku pambano likionekana kumponyoka, lakini alirejea kwa kishindo katika raundi ya 9 na kuwashangaza watazamaji. Baada ya mfululizo wa ngumi za mkono wa kushoto, Fury aliyekuwa amechoka alitembea ulingoni akipepesuka na kusaidiwa na kamba za ulingo. Wakati huo pia damu zilikuwa zikimvuja puani. Refa alihesabu sekunde 10 kuhakikisha kama ataweza kuendelea, lakini kengele ya kumalizika kwa raundi hiyo ilimwokoa. Ngumi nyingine kali ya kushoto ilimnasa Fury katika raundi ya 11. Wawili hao waligusanisha gloves kuanza raundi ya 12, na wakati huo hapa Fury alionekana kupata tena nguvu. Japo ndo hivyo, bado Usyk aliendelea kuwa na nguvu zaidi, na bila shaka raundi ya 12 alichukua yeye. Kwa hiyo ndo hivyo, tusubiri pambano la pili litakuwaje, lakini ndo hivyo anabaki kuwa bondia wa uzito wa juu ambaye hajashindwa, undisputed.
Get in the know, come on and get the buzz.